Ninapoona mateso ya dunia nalia sana, kwa sababu moyo wangu hauwezi ukavumilia uharibifu. Kuna wakati mnaona nafanya huduma kama vile nataka kufia kwenye madhabahu. Mungu ananionyesha vitu vya ajabu sana katika maisha ya watu. Hawa ni wazazi wa huyu binti, lakini inawezekana kama unalea watoto wako unaona wako salama, unaweza usielewe, lakini duniani ni kubaya mno. Sikiliza mama wa mtoto huyu anachokizungumza. Wasalimie watu hao, waambie wewe ni nani, unaishi wapi na nini kimetokea kwa binti yako. Patie tu microphone, washika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Bwana. Kwa majina mimi naitwa Sara Mlagwa.
Ongeza sauti kidogo, pandisha microphone.
Naishi hapa Nyakato karibu na kanisa la Sabato. Huyu binti yangu anaitwa Christina, ni mtoto wangu wa kwanza. Christina alikuwa anasoma chuo cha udaktari Dar es Salaam. Amesoma mwaka wa kwanza, wa pili, amefika mwaka wa tatu, mwezi wa 4 akaanza kuumwa. Akawa anaumwa miguu, inakuwa inachoma choma tu, akiamka asubuhi ananipigia simu ananiambia, mama, miguu inachoma choma. Basi nikamwambia nenda hospitali. Kaenda hospitali akaambiwa ni UTI. Akatibiwa UTI, dozi ya kwanza ikaisha.
Kiti hapa kidogo.
Dozi ya kwanza imeisha, maumivu yakaendelea, yakazidi kuwa makali zaidi. Akarudi hospitali akatibiwa tena kwa mara ya pili, akachoma sindano, sindano zimeisha, maumivu yanazidi kuwa makali. Tukarudi hospitali, ikabidi tutoke huku Kahama kwenda Dar kwenda kumwangalia. Tukambeba tena tukampeleka hospitali, wakarudia vipimo vyote, ikaonekana hana tatizo. Lakini ilikuwa ikifika saa 7, saa 8 kasoro usiku, anakuwa na maumivu kuanzia miguuni, mgongoni mpaka kiuno. Anapiga kelele kuanzia hiyo saa 8 mpaka saa 12 asubuhi. Yaani ni maumivu makali kiasi kwamba hata majirani wanasikia. Nyumba nzima mnaamka mnamwangalia. Ikifika asubuhi saa 1 anapata usingizi, analala. Sasa tukaona hili tatizo sasa sio la kawaida, tukaanza kutafuta msaada wa maombi tukiwa Dar es Salaam. Akapata msaada wa maombi, akawa amepata nafuu kidogo. Maumivu yanarudi pale pale, usiku wa mlali. Hata siku ya leo tulipokuwa tumepanga mchungaji atuambie tuje saa 3:30, lakini imefika saa 4 akawa na maumivu makali sana. Baada ya hapo akawa kama ameshikwa na usingizi, na ukimwamsha haamki. Imebidi tumsubiri mpaka imefika saa 5 ndo akawa ameshtuka, ndo tukaweza kuja kanisani. Lakini ana maumivu makali sana sasa hivi miguuni, anasema viwembe vinakatakata huku chini kwenye nyayo panachoma choma. Kuna wakati mgongo anasema anasikia kama kuna mtu amechoma hapa mgongoni. Kwa hiyo anapiga kelele sana, yaani kelele akianza kuzipiga hapa kanisani huwezi kujua ni yeye. Baada ya muda anatulia kama hivi, lakini changamoto ni kubwa na imeshakuwa ina muda sasa. Huu ni mwezi wa pili,
Tangu imeanza kumpata changamoto, anaumwa masaa yote.
ndio huu ni mwezi wa pili,
Lakini tukati hadithi, wakati mmekuja hapa na mmechukua hatua ya kuitazama madhabahu hii, mnaamini kuona matokeo?
tunaamini.
Mnaamini kuona matokeo? Binti yangu, unaamini kuona matokeo?
Ndiyo, naamini.
Mwaka wa tatu mambo yameishia pale. Ukiona ni familia haina uwezo, naweza kufanya kitu, kugharimikia kila kitu, lakini hivi ndivyo adui alivyofanya.
Jaribu kufikiria ni binti yako, ni mtoto wako. Jambo hili tulibebe wote kama kanisa, alafu tuihurumie hii familia. Mungu tunayemwabudu anaweza kubadilisha historia. Familia hii aliyesababisha tuifahamu ni mtu mmoja anaitwa Dickson Zimbile. Yeye anaishi Dar es Salaam. Ndugu yake na hawa akiwa anaishi Dar es Salaam akaambia, kuna ndugu zangu wako Kahama huko, wameshateseka kwa muda mrefu, lakini niambie ni nani anayeweza kusaidia. Labda kama ni mganga, niambie gharama gani anayoitaka tukampe. Zimbile kwa sababu anaifahamu madhabahu hii na yeye imemuinua, akalitaja jina letu la Calvary. Ndio. Watu hao walinipigia, ilikuwa sikuangalia saa, lakini ilikuwa imekwenda kama saa 7 kuelekea saa 8, si ndio? Ilikuwa saa 7 usiku. Nikapigiwa, na kwa sababu mimi sizimi simu nikaipokea. Nilipoipokea, baba alikuwa sauti yake ilikuwa imejaa simanzi, kaniambia mtoto wetu anaumwa. Nikauliza nilichokiuliza, nikafanya huduma ya first aid, huduma ya kwanza ile usiku ili apumzike. Lakini kesho yake nikamwambia nitakuja. Watumishi wa Mungu duniani kuna fujo, lakini mbingu zina wazo zuri. Mtumishi wa Mungu Zimbile, nakushukuru sana kuwa kiunganishi kwa ajili ya familia hii. Nafikiri wewe hata mwenyewe hukuwajua na wenyewe hawakujui, lakini huyu ndiye amekuwa kiunganishi ili ninyi mpafahamu. Yeye ameponea hapa na malazi yake anayajua, lakini akahama hapa akaelekea Dar es Salaam, kazi zake ziko kule, lakini familia yake iko hapa. Kila baada ya wiki 3 wanarudi kuiona familia. Likizo wakati inaendelea alikuwa amerudi ili watoto wake waende shule na majukumu kama hayo. Inawezekana tukawa naye leo na kesho anaweza kupanda gari, lakini huyu ndiye amefanyika kuwa malaika, ameleta habari njema, na sisi tunaamini madhabahu haitawaangusha katika jina la Yesu. Beki, tunakushukuru. Salimie marafiki zako hawa, waambie mimi ndio naitwa Zimbile, ndio malaika wa Bwana. Sasa amen. Salimie kanisa kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, naomba nitoe testimony ya familia hii.
Sawa.
Familia hii sijawahi kuiona popote, na wenyewe na uhakika hawajawahi kuniona popote, lakini mimi naye rafiki yangu ambaye ni ndugu yake na huyu baba anaitwa Baraka. Baraka tupo naye huko Dar es Salaam, anajua mimi ni mtu wa imani fulani, afu vile vitu ambavyo haviwezekani mimi ndio huwa nasema vinawezekana. Akanipigia simu usiku akaniambia, nikamwambia kuna nini, mbona unapiga simu usiku? Akasema nina shida kubwa sana. Shida gani? Akasema kuna ndugu yangu yupo Kahama hapo, nimekutumia location, eneo linaitwa Nyasubi. Nikamwambia mimi naishi Mbulu, kwa hiyo ni jirani na Nyasubi. Kuna nini? Akasema mwanaye anaumwa sana, na huyo ndugu yangu amekata tamaa sasa, na huyo mwanaye alikuwa anasoma chuo kikuu, sasa masomo yameshindikana, lakini na wazazi wamechoka, wameshatumia fedha kwa matibabu imeshindikana, wametumia fedha kwa waganga imeshindikana, wametumia fedha kwa kuombewa kwenye maombezi imeshindikana. Kwa hiyo wamekata tamaa, lakini walichoniambia wakasema, tutafutie mganga ambaye ataweza kumponya mtoto wetu. Yule sasa Baraka akamwambia hapana, kwa nini usiende kwenye maombi? Akamwambia hapana, tumeshazunguka kwa waombaji wakubwa wenye majina Dar es Salaam, kila sehemu tumevuruga, tumeshindwa kupata majibu. Haiwezekani jibu lishindikane Dar es Salaam, jibu litokee Kahama. Nikaambia Mungu anafanya katika utofauti, na leo utajua. Akasema hivi kweli una uhakika au? Nikamwambia mimi siko tayari kuaibika, acha tumpigie, acha Yesu aibike.
Nikamwambia acha Yesu aibike, kwa sababu kama namwamini Yesu ambaye nimekuwa nikiona kupitia madhabahu hii watu wanapona, huyu anaumwa nini ambacho hakiponi? Je, Yesu alipokufa msalabani, huyu anayeumwa hakumfia? Kama alimfia, leo ijibu. Akaniambia sawa, tutampataje? Nikamwambia napiga simu kwa mchungaji. Nikapiga simu kwa mchungaji, mchungaji akapokea simu. Kamaliza, mchungaji, kuna emergency case, naomba mhudumie huyu mtu. Nikawapa namba, mchungaji akasema mwambie nipigie. Nikawapigia, mchungaji akaomba nao. Alipoomba nao, akawapa appointment ya jana Jumamosi saa 4 wafike hapo. Kweli wakawa waaminifu, wakafika hapo, wakaombewa. Lakini yule jamaa yangu anazidi kunisumbua, hiki atapona kweli? Sasa mimi nikawa kwenye mtihani. Leo nimekuja ibadani nimechelewa, nikawauliza walionipokea pale, nikamwambia mmemwona mtu ambaye ni mgeni na kwa vyote atakuwa amekuja na gari, lakini ana binti mgonjwa. Sasa sisi hatujamuona. Nikaona sasa itakuwaje? Je, kapona kaacha kabisa kuja au hajapona ameamua asije kabisa? Je, mimi hii sura naiweka wapi? Kwa hiyo mimi nimekuja kumsali huyu leo. Mimi sijaja na shida zangu, nimekuja kumfuata huyu. Itakuwaje kama huyu mtu hajapata uponyaji? Basi nikakaa, nilipoona naingia, nikasikia Roho anasema ndio huyu. Alipokuwa anasogelea madhabahu, na mimi nikaambia Mungu, moto utoke, msoge. Lakini kitu cha ajabu zaidi ambacho mimi nimemshangaa Mungu leo, Mungu huwa anafanya pale penye mapungufu. Binti alipokuja sivyo alivyo, wazazi sura alizoingia nazo sizo watakazoondoka nazo, lakini Mungu anaendelea kuonekana mahali hapa. Amen. Kwa hiyo mimi niwatie moyo, unapoingia kanisani usiangalie mazingira. Kuna watu wanashindwa kupokea kwa sababu ya mazingira. Unamwangalia mchungaji ana mambo nyekundu, huyo hamna nguo nyekundu au hamna kitu. Kanisa halina vyoo, hamna kitu hapa kwetu, wako na tiles siku na nini. Ukiangalia hivi unasema watu mbona sioni magari nje? Wewe unaangalia, acha mazingira, muangalie Kristo. Na leo Kristo anatenda mambo makubwa na atatenda zaidi ya kutenda. Mimi niwapongeze ndugu zangu, hamjakosea, lakini mtamuona Mungu. Na kama mlikokuwa mnapita mnadaiwa hela, kama mtadaiwa hela ya hapa, niko tayari mimi nilipe, nyie msitoe, lakini tunachotaka alipe. Bwana Yesu asifiwe. Asante mchungaji.
Unavyo. Baba, unaweza kusalimia watu kidogo? Karibu salimia.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Sylvester Ntubu. Huyu ni binti yangu wa kufikia, kwa hiyo namuita mwanangu wa kwanza. Kimsingi mama ameeleza vya kutosha. Siwezi kuwa na mengi, lakini ni majonzi kwa sababu mpaka sasa kwa gharama za shule, gharama za matibabu zimekuwa ni kubwa sana, mpaka ilifika kipindi tumekata tamaa. Lakini tukiwa nyumbani tuliona Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo anapatikana Kalvari. Toka jana alipokuja hapa tuliona mabadiliko, amekuwa na nafuu. Na kila mara anapoambiwa anaenda kanisani huwa anapata maumivu makali sana. Kwa hiyo hata jana ilitokea vile vile, mchungaji hakuweza kutupigia simu, lakini wakati anapata nafuu tunampigia mchungaji, ndo anatuambia nimewasubiri sana, nikaona hamwezi kuja, basi nimeondoka. Tukamwomba, tunaomba urudi, kwa sababu kwa sasa toka maumivu yaliyokuwa amemkamata na akapumzika, ameshtuka sasa hivi tunataka kumleta. Tukakimbia kumleta, ndio hivyo akapata nafuu. Na tulipotoka jana usiku amelala, maumivu hayajamsumbua kama anavyomsumbua siku zote. Yamekuja kumsumbua asubuhi.
Tu wakati tunafanya maandalizi ya kuja kanisani ndio akawa makali, amemshika maumivu makali, amelia kwa sauti kubwa sana, yaani mpaka nyumbani mdogo wake akakimbia kutoka nje, yaani anashindwa kukaa ndani. Alipolia yale maumivu makali akanyamaza, akapata usingizi ndani ya nusu saa. Ukiwa unamwamsha hawezi kuamka, hawezi kuitika, hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo tumechelewa kwa sababu hiyo, lakini tuna imani Mungu huyu huyu aliyetukomboa ndio yeye ambaye amesimama naye siku ya leo.
Asante. Nyosha mkono wako, sema Bwana Yesu, tunakushukuru. Niombe wamama kama watatu hivi kwa niaba ya wamama wengine, wale ambao mliingia leba mkasikia uchungu. Mmoja atashika mabega, mwingine atashika tumbo, lakini mwingine atashika miguu. Kabla ya hapo, binti yetu na kitu anataka kusema.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kuniweka mahali hapa. Siku zote katika maisha chaguo sahihi huwa linachelewa sana. Tumezunguka mno, tumehangaika mno, lakini lipo kusudi la Mungu. Huenda ningekuwa na Dar es Salaam nisingekanyaga Kalvari, nisingemtambua Mungu wa Kalvari. Ningekuwa nikiamini kwamba Dar es Salaam tu ndo kuna Mungu ambaye anaonekana, lakini kumbe hata kitovu changu kilipozaliwa yupo Mungu anayeweza kufanya miujiza. Leo ni Jumapili, niko hapa naongea nikiwa nimekaa, lakini nilipotoka hapa jana nimemwambia Mungu kitu kimoja tu, nataka Jumapili ijayo nisimame mbele ya madhabahu yenyewe, nisimame mbele ya madhabahu na niimbe wimbo mmoja wa kumsifu Mungu, niliongoze hili kanisa kumsifu na kumwabudu yeye katika ibada ya Jumapili. Naomba msikose kuja kushuhudia muujiza wa Mungu Jumapili. Ni kitu ambacho kinaumiza, kimenitesa, lakini naamini Mungu yupo pamoja na mimi, hajawahi kuniacha. Laiti kama Mungu angekuwa hayupo pamoja na mimi, ningekuwa pengine hata hii pumzi nisingekuwa nayo. Wengine wanauma malaria siku moja na walikuwa wazima na wanakufa, lakini mimi nimeumwa ndani ya miezi mitatu, maumivu yasiyoacha, maumivu makali. Nilikuwa nalia, nahuzunika, naumia, lakini nikipata nguvu nasema Mungu, wewe uliyeponya, wewe uliyewaponya watu ambao walikata tamaa katika Biblia, nashuhudia mwanamke yule aliyetoka damu miaka 12 alishika nguo ya Yesu tu na akapona.
Asante.
Nami nilimwambia Mungu, neno lako moja tu linanitosha, neno lako moja tu linanitosha kunipa uponyaji.
Shika miguu yake, shika miguu yake, shika miguu yake, mwingine kamata kitovu chake. Tamka.
Nasema asante kwa Mungu.
La, tamka kitu. Sisi tutasema kitu wanaume, lakini nataka wamama mtamke. Na ninyi wamama mliobaki huko, kama unafahamu unalo tumbo la uzazi, nyosha mkono wako. Kama unafahamu na tumbo la uzazi, nyosha mkono wako, zungumza kitu. Kama unafahamu na tumbo la uzazi, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Kama unafahamu unalo tumbo la uzazi, nyosha mkono wako, alafu zungumza, usinyoshe ukanyamaza kimya, zungumza kitu.
Ibada, usisubiri ibada nyingine, kwa sababu Mungu amepanga iwe hivi leo. Usijizuie, mimi sina haraka, lakini nataka mama mmoja aseme kitu kutoka kwenye vilindi vya moyo wako. Mama uliyeingia leba kazaa watoto, ashumu kama angelikuwa ni mtoto wako, ashumu kama ungelikuwa ni uzao wa tumbo lako, unatenda kwenye madhabahu, alafu asimama aseme hatukuona majibu. Tunataka Mungu atoe majibu ya amani, tunataka Mungu wetu atoe majibu ya amani. Sawa, sio muujiza wa kwanza. Tumemwona mwanamke aliyekuwa anatokwa damu miaka 7. Huyo mwanamke damu ilikoma kwa neno la Kristo, ilikoma. Tumeona wanawake matasa, tumeona wagonjwa waliokuwa waweze kupona, Bwana amewasaidia. Wakati tunamwombea, tunatoa ushuhuda kwa shetani, tunamwambia yule mwanamke aliyetokwa damu, tunamwambia yule mwanamke aliyemeza mswaki ulikaa ndani ya tumbo miaka 6, yule mwanamke aliyekuwa na mbegu imekaa kwenye shavu lake mpaka ikaota. Tumtolee ushuhuda shetani, tumwambie Mungu wetu hajawahi kubadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajawahi kubadilika. Oh.